Chochote unachokifanya kwa huyu Mungu
Whatever you do to God and you don't have a relationship with Him,
na hauna mahusiano naye, it is disqualify everything that you are doing. Maombi yako hayana maana
your prayers will be meaningless before God if you don't have a relationship with this God.
mbele za Mungu kama hauna mahusiano na huyo Mungu. Sadaka zako hazina maana mbele za Mungu kama hauna mahusiano na huyo Mungu.
Your offering is meaningless before God if you don't have a relationship with that God.
Nataka unisikilize.
I want to hear this.
Si maandiko yanasema maombi ya wenye dhambi ni chukizo?
The Bible says the prayers of sinners is hatred than offering.
Ni mimi nasema au maandiko yanasema? Si maandiko yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu?
The Bible says obeying is better than offering.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Chochote unachokifanya kwenye ufalme, kama umevuruga mahusiano na Mungu, it is already been disqualified.
whatever you do in this kingdom, if you don't have a relationship with God, tayari kinakosa sifa.
Hujasoma maandiko?
The Bible says, these people worship me by their lips, by their hearts are away from me.
Watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. So epuka sana kuomba wakati umevuruga na Mungu.
So avoid to pray when you don't have a relationship with God.
Tengeneza na Mungu kwanza.
Amend with God.
Hichi ndicho kilichowaponza Anania na Safira.
This is what costed Ananias and Sapphira.
Wao walifikiri Mungu ana shida na sadaka. Hana shida na sadaka.
They thought God wanted the offering.
Mungu ana shida na maisha yao ya sirini.
God was concerned with their life.
Hivi unajua Mungu anaangalia sirini kuliko anaovifanya mbele za watu.
Do you know God look at the secret than what you do in the open?
Macho ya Mungu hayapo mbele za watu, mbele za mchungaji wako na kanisa lako. Macho ya Mungu yako sirini.
Eyes of God are not elsewhere but in secret place.
Na hiyo ndio tafsiri ya kwamba mimi Mungu naangalia sirini.
That's the meaning that God, I look at the secret place.
Wao wakauza eneo,
Those who are selling the land, they sold the land.
wakauza eneo. Kina Anania na Safira wakakata kibangala, wakasema tutamtolea Mungu, lakini sio yote, tutaacha kidogo.
Ananias and Sapphira, they took some. We shall give to God, not all. We shall leave some.
Na kipindi kile ukiuza chochote unatoa vyote kama ilivyoandikwa.
And that time, if you sell anything, you bring all as written.
Nitazame usoni, nitazame usoni. Wakaenda wakaficha, halafu wanakuja mbele za mitume.
They hid some parts. They came before the apostles.
Oh, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha. Njoo Mtume Petro, alichonipa yeye. Kaa hapa, kaa hapa, kaa vizuri.
So apostles there.
Anania na mke wake
So Ananias is coming.
wameshapanga dili huko pembeni, tumeuza ni 500,000.
They made a deal already. So we sold it 500,000.
Petro tukimpata 20,000
So we can give them 20,000.
hana shida.
No problem.
Cha msingi tusivuruge utaratibu wa kanisa, tutoe 20,000.
The most important, we don't want to go against the church.
Chukua 10,000 kwanza peleka.
So take some.
Akaanza Anania, kaa hapo.
So the man started.
Oh, kama hujui kuigiza ndo utajua nilikuolea nini. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa mimi namrudishia.
So he came and is giving. I give to God joyful. What you give to me, I return to him.
Wakamkuta Petro amejaa roho wa Mungu, ambaye anaangalia sirini, sio anavyovileta.
So Peter was there full of Holy Spirit. Who see the secret.
Akamwambia tumeleta sadaka.
We brought our offering.
Petro akamwambia Anania, we, kwa nini shetani ameujaza moyo wako hata kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Peter said, Ananias, why has Satan has filled your heart to lie the Holy Spirit?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, imekuwaje sasa unamwambia uongo?
When it was to you, was it to you yours? But how come now you lie?
Maandiko yanasema Anania aliposikia hayo akaanguka akafa.
The Bible says Ananias, when he heard that, he fell down and died.
Mikono ya kumchukua ikamchukua, wakamzika.
So the hands took him to bury him.
Haisee, nisikilize, kuna watu wengi mko tayari makaburini na wachungaji wenu hawajui.
Now, listen. How many people are already in the graves and your pastors don't know?
Kuna watu wengi mmeshazikwa, huduma zenu zimeshazikwa, hata wake zenu hawajui.
Many people are buried. Your ministries are buried. Even your wives don't know.
Ui, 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 ui. Sijui kama unapata ninachosema.
I don't know you understand.
Kuna kaburi la kiroho unaweza ukaingizwa hata mme wako bado hajui. Mke wako yeye anaangalia tu maswali, anasema
There is a spiritual grave.
mbona hatufanikiwi siku hizi?
There is a spiritual grave that you can be entered and ask yourself, why
Mbona mambo magumu mme wangu? Unamwambia najigonga gonga mwanangu, nitafanikiwa. Wewe muamini Mungu tu, kumbe umeshazikwa siku nyingi.
you see things are not moving.
Na wengine mnawapa na sadaka, unaambia peleka na kanisani. Mke wake naye akaenda changamka, tolea Bwana kwa unaona hiyo alichonipa yeye.
Some of them you give them offering, and the wife, kwa furaha
Na akaenda mbele za mitume, nitazame, akaambia Bwana tumeleta hii sadaka.
namrudishia, naye akarudisha. So see, he said, Daddy, we brought this.
Bwana Anania Petro akamwambia kilipokuwa kwako hakikuwa mali yenu, Wewe mwanamke, imekuwaje sasa unamwambia uongo Roho Mtakatifu?
Peter said, when it was to you, Was not yours? You woman, why come now come? You lie to Holy Spirit.
Naye akamwambia, angalia miguu iliyomchukua mume wako alo iko na wewe nyuma yako.
He said, now look, the legs, those who took your husband, now they're behind you.
Mwanamke ndo anajua pale kwamba mume wake alishakufa na alishazikwa, na yeye akaanguka akafa.
The woman came to know now the husband died and was buried, and she fell down.
Wakamchukua Safira wakaenda wakamzika.
So they buried her too.
Watu wakashangaa, uwi. Biblia inasema watu walipoyasikia wale walitetemeka wakamuogopa.
The Bible said when people heard that, they were really trembling.
Unajua kwa nini?
You know why?
Hatujajua wala hatujatambua
We don't know, not identified, that
kwamba kila unachokifanya kwenye ufalme msingi wake ni mahusiano.
whatever you do in this kingdom, the foundation is relationship.
Sadaka haina maana kama umeharibu siri.
The offering is meaningless if you are not good with God.
Na hii ndio tatizo la makanisa ya sasa.
This is the problem of modern churches.
Ukiwakuta watu wanavyoruka, vunja, wanaomba mpaka wakitoka hapo viuno vinauma.
You see people jumping up and down. They jump and they pray.
Alo, maombi unaoyaomba hayawezi kumgeuza Mungu popote kama umevuruga mahusiano.
Your prayers cannot invoke God if relationship is not good.
Cha msingi, tengeneza mahusiano kwanza.
The most important thing is amend your relationship.
Haujasoma habari ya Martha na Maria?
About Martha and Mary.
Wakati mmoja anahangaika na mambo mengi, lete kitumbua, lete sijui nini, lete sijui nini.
When one was troubled out of things, bring this, bring this, bring this.
Maandiko yanasema mmoja akaamua kukaa chini.
One sat down.
Halafu huyu mmoja akamwambia, Bwana, huoni kwamba ni vibaya mimi nakaa hapa na kutumikia huko, alafu huyu amekaa kaa tu hapa anakusikiliza?
And the one said, Lord, don't you see this? Okay. I'm here taking trouble. This one is seated there. He's just listening.
Yesu akamwambia, huyu amechagua fungu jema.
Jesus said, this one has taken the best portion.
Unajua kuna watu wanafikiri Mungu anapendezwa na wao kwa sababu ni mabodyguard ya watumishi.
Some people think God delighted with them because they are bodyguards of ministers.
Nakwambieje?
I'm telling you, even the ants, small ants have the bodyguards.
Hata sisimizi wana bodyguard. Kuwa hata bodyguard wangu niendeshe mpaka wapi? Wewe dereva wangu tena unisikize, uniendeshe mpaka wapi? Kama umevuruga na Mungu,
If I'm even my driver, if you are not good with God, you have a curse that is going to kill you.
una balaa ya kukuua. Kama unaambiwa utabarikiwa na una maisha ya dhambi, huko kwenye uongo.
If you are told you'll be blessed and you have a sinful life, you are in deception.
Kama unaambiwa utainuliwa na uko kwenye maisha ya dhambi, na kuambia unadanganywa.
If they tell you you'll be raised in the life of sin, I'm telling you they're lying to you.
Kwa nini?
Why?
Ni hivi, mahusiano na Mungu ndio ufunguo wa kila kitu kwenye ufalme.
It's like this. Relationship with God defines everything in this kingdom.
Nje ya hapo mmeshindwa wokovu.
Beyond that, you have failed in salvation.